Habari za saizi. Hii ni Jayo TV ambayo nakwenda kusikiliza. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye Jayo TV, karibu sana kwenye Jayo TV, karibu sana. Na pia tuko na nyingine channel ambayo inaitwa TKTV Baraka. Hiyo ni nyingine channel ambayo tuko nayo hapa. Leo nimepata fursa ya kuweza kukutana na mchungaji Mabamba. Amekwenda kualika mtumishi wa Mungu kutoka pale Tanzania ambaye anaitwa Mgogo, mchungaji Mgogo au Revera Mgogo. Amekwenda kushiriki kwenye mkutano hapa kwetu Louisville, Kentucky, Marekani. Amekwenda kushiriki kwenye mkutano huo. Kwa hiyo mahubiri yake yote nimekwenda kuyaweka na nyimbo za waimbaji ambao wamekwenda kuimba kwa siku ya leo. Kila kitu kimekwenda kupitika hapa kanisani kwa mchungaji Mabamba ambapo anatoa huduma. Tumekwenda kuchukua yote matukio. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu, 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 na Mungu azidi kukubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule fundi aliyeseti jana hayupo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaipata ile sauti ya jana, maana hii sauti yangu ndiyo jembe lenyewe la kufanyia kazi, na bado tupo na safari ndefu. Halo, mnanisikia vizuri? Wangapi walikuwepo jana? Tupunge mkono waliokuwepo jana. Amen. Wangapi jana hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi leo. Kumbe mnakuja kwa mgao. Sawa kabisa. Tunaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tunazungumza habari ya kupanda mlima na kushuka na miti. Wale waliokuwepo jana wanakumbuka, wengi walipanda mlima na kushuka na miti. Leo nataka tu nikazie, nizungumze jambo moja ambalo linasumbua kanisa na familia. Tutulie, kama sio shemasi utulie, na nafasi zipo nyingi tu. Kuna zingine mmeweka vitu badala ya watu. Nafasi zingine ziko hapa, kama mle ambao mko nyuma unaweza kukalia hizo. Hata ya kwangu hii, kwa sababu sitakaa tena. Mnaweza wengine wachungaji mkaja hapa mbele mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nafasi, wengine wameweka maji badala ya watu. Tunaomba watu wakae, wasiwepo waliosimama wakati nafasi zipo. Naziona siti zingine bado. Mashemasi, waleteni watu wakae, wakae kabisa kabisa, wakae kwa kutulia ili tuendelee. Hakuna kitu kinaondoa utulivu wakati wa mahubiri ukiona watu wanatembea. Akili ya mwanadamu inapenda kutafasiri vitu haraka, hata kama viko tofauti na anavyotafasiri. Ukihubiri watu wanatembea haraka haraka, tunatafasiri kama umezarauliwa, lakini kumbe mtu alikuwa anaenda short call kwenda kujihelp himself. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze dhambi moja ambayo inatusumbua sana. Dhambi moja inayoitwa unafiki. Tunafahamu neno unafiki.
Wakati mwingine nilikuwa najiuliza swali, kwa nini ukisoma Injili ya Mathayo karibia mlango mzima ule wa 23, Yesu ameshughulika na dhambi ya unafiki. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Amezungumza karibu mlango mzima, anadili na wanafiki. Na katika dhambi ambazo Yesu alizikemea sana ni hii dhambi ya unafiki. Siku moja nilisema kuna dhambi zingine unaweza ukamsaidia mtu kwa sababu zinaonekana. Mtu akiwa mlevi unamjua kwamba huyu ni chapombe. Mtu akiwa malaya unamjua tu kwamba huyu ni malaya kwa sababu ya alivyo. Wengine wanachati usiku mpaka saa 8, amelala na mwenzake hapo, lakini bado yuko twa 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 meseji. Unajua tu kabisa kwamba anachati, anawatia moyo watu kiroho, ana matatizo yake. Lakini wengine unamjua tu huyu ni malaya kwa uvaaji wake, kwamba huyu kwa uvaaji huu yuko sokoni anatafuta cha kutafuta. Lakini kuna dhambi kumsaidia mtu ni ngumu kama dhambi ya unafiki. Unajua mnafiki na mchawi wanakaa one street. Mchawi na yeye ni ngumu kumsaidia kwa sababu vitu vyake anavifanya kisirisiri. Mchawi unaweza ukamshirikisha na mambo yako, lakini kumbe ndiye mharibifu mwenyewe. Unaweza hata ukampa na mtoto wako akulelee kwa sababu nasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni shangazi, huyu ni anko. Kumbe unapeleka mtoto kwenye kinywa cha simba. Mchawi huwezi kujua, anaweza akakutupia makombora usiku, akakutupia manguvu yake ya giza, alafu asubuhi ni wa kwanza kukusalimia. Anakusalimia, umeamkaje? Habari za leo, mmelalaje hapo? Yaani mpaka unasema huyu jamaa ananijali, kumbe anataka kujua ile nguvu aliyotuma imekushughulikia. Maana ukisema tumeamka vibaya, miili nasumbua, huku anasema pole, tumuombe Mungu, kumbe mharibifu ni yeye. Yaani uchawi na mnafiki ni watu wanaishi pamoja, wote wana tabia zinafanana, kwa sababu mnafiki ni mtu anayeunda sura mbili kwa wakati mmoja. Sura ya kwanza ni ile ya utu wema mbele ya watu, kujiona wa maana mbele ya watu, kujiproud mbele ya watu. Lakini sura ya pili ni ile uhalisia alionao kwenye maisha yake. Ndio maana kuna watu wengine unaweza ukamsalimia Bwana asifiwe, akaitikia amina, ubarikiwe. Moyoni ile uhalisia unamwambia wangekujua hata hiyo Bwana asifiwe wasingekupa. Yaani kwa nje watu wanajua kutengeneza mazingira, paka unaweza ukawaamini, lakini kumbe ndani wamebeba siri nzito ambayo watu wengine hawajui. Sasa leo nataka nichambue hiyo dhambi ya unafiki inavyolitesa kanisa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine walisema, kwa nini mchungaji unapenda sana kuzungumza mambo ya familia familia? Niliwaambia kwa sababu ili upate kanisa zuri ni lile linalozalishwa na wanafamilia walio sawasawa. Ukiwa na wanafamilia wa hovyo, utakuwa na kakanisa ka hovyo, kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaotoka huko. Tunapotaja kanisa kwa maana ya dhehebu, ni mkusanyiko wa watu wanaotokea kwenye familia na tunakusanyika pamoja. Hasa kama kwenye familia ni watu wa hovyo, utakuwa na kanisa ka hovyo. Na hivi vitu huwa vina reflect. Ndio maana angalia, wasumbufu kanisani ndio wasumbufu kwenye familia. Fuatilia vizuri. Vinginevyo mtu awe mnafiki sana kanisani, alafu uhalisia wake anauonyesha nyumbani. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri, wale ambao wako na Agano la Kale, Mhubiri, umeshafika hapo kwenye kitabu cha Mhubiri? Bado unapekua pekua. Wale wanaofungua hard copy ya Biblia au soft copy ya kwenye simu, Mhubiri mlango ule wa 5. Mhubiri mlango ule wa 5. Ukianza hasa unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini mimi naomba nisome mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mhubiri mlango wa 5. Umeshafika? Ukiona Biblia yako inakusumbua, achana nayo. Niamini tu kwamba nasoma neno la Mungu. Amen. Maana kuna Biblia zinagoma, unatoka Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo, huoni hata mhubiri. Na wengine ndio wale ambao Biblia tunakutana nayo kanisani, hata hujui kama kuna mhubiri katika Biblia. Unasema mhubiri tena? Kwa sababu walio wengi ningesema tufungue Facebook, sasa hivi. Tufungue Instagram sasa hivi, TikTok sasa hivi ameipata, sijui nini sasa hivi. Lakini unapozungumza vitabu vya Biblia, kuna watu sio wasomaji. Muulize jirani yako, unasoma mara ngapi kwa siku? Awe mkweli, akikuongopea afe. Awe mkweli, anasoma Biblia mara ngapi kwa siku? Ni Jumapili tu. Na niliwahi kusema kuna familia zingine hata Biblia hawana. Wana kadi tu za kwenda kuchangia chakula na mavazi, lakini Biblia hawana. Na wengine wanayo moja, anayewahi asubuhi ndo anakuja nayo. Kwa hiyo ukiona jirani yako hajashika Biblia, mpe pole tu, mwambie wamekuwahi. Maana wako na kabiblia kamoja tu mule, lakini ukiangalia nguo zimejaa baraa, viatu havihesabiki. Yaani kwenye mambo ya mwili yuko vizuri, mahotipoti yamejaa kwenye kabati, masahani ya kila namna, lakini kwenye mambo ya kiroho hana hiyo kitu. Walikuwa wanatangaza, rafiki yangu mmoja anasema nauza Biblia hapo, sijui kama leo yupo. Upo. Walinunua wangapi? Watatu tu. Lakini wasio na Biblia ni wengi. Ni vile tu kanisani tunatumia uhuru, lakini vinginevyo ningepigia polisi waje hapa, kila mtu anayetoka hapo nje atoke na Biblia. Huna Biblia utalala hapa mpaka kesho. Lakini kwa sababu mambo ya Mungu ni ya uhuru, basi endelea kukaa hivyo hivyo. Lakini kama kwenye madarasa ya shule watu wanaangalizia majibu, na wewe basi angalizia Biblia ya jirani, usione aibu. Angalia Biblia ya jirani, mwambie amesema mhubiri tufungue wote. Maana wewe Biblia huna. Hata kuidownload tu kwenye simu yako unakwama. Unamiliki simu kubwa limejaa mapicha ya ajabu ajabu tu. Umekumbuka tu kuweka GPS ili usije ukapotea. Lakini GPS ya mbinguni Biblia huna, ambayo ndio inakudirect.
Namna ya kuishi na kutembea. Mlango ule wa 5 ndio nahubiri hivyo, usiseme hajaanza. Mlango ule wa 5, tuanze ule mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Anasema, na kumbuka tunazungumza wanafiki. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuifanyaje? Kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sasa mstari ule wa 6 anasema usikikoseshe kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba amejipitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, hapa unataka kufundisha kitu gani? Unajua, nimekuambia mnafiki ana uwezo wa kutengeneza picha mbele ya watu kwamba yuko sawa, wakati kule ndani hakuko sawa. Sasa hapa mhubiri anasema maneno ya hekima, anasema usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri alafu usiiondoe, kwa sababu usipoiondoa, neno kuondoa ana maana kutimiza kile ulichokiahidi kwa kinywa chako, kwa mawazo yako, kwa moyo wako. Maana ziko nadhiri za kutamka, ziko nadhiri za kusema mwenyewe moyoni, ambayo watu hawasikii, lakini mbingu inasikia. Amen. Na siku zote mnajua madhara ya kuto kuiondoa nadhiri au kuto kuitimiza nadhiri, madhara yake ni makubwa ambayo unapaswa kuyajua leo. Ya kwanza, ukiweka nadhiri alafu hujaiondoa, hujaitimiza, kile kitendo cha kuto kuitimiza na kuiondoa kinakuondolea kibali mbele za Mungu aliye juu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mambo yote yanayohusu mlango ule wa 4, Mwanzo mlango ule wa 4, ukisoma mstari ule wa 5 na 6, Mungu anazungumza na Kaini, anamuuliza Kaini, unavyochukia, kwa nini mdogo wako anafanikiwa? Kwani wewe ukifanya kwa uaminifu hautapata kibali? Maana yake kuto kutimiza kwa uaminifu kwako kumekuondolea kibali. Wako watu wameondolewa kibali ingawa wao hawajui kama kibali kimeondoka. Mtu anabaki tu kulaumu, oh, watu hawaniheshimu, oh, watu wananisema vibaya, oh, watu sijui ni nini, oh, sijui na mikosi, oh, mimi sijui sikubaliki. No, kama Mungu ameondoa kibali kwako kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, usimlaumu mtu. Rudi mwenyewe kwenye uso wa Mungu na utubu, umwambie Bwana Yesu, nisamehe, niliweka nadhiri sikuiondoa. Amen. Lakini jambo la pili ambalo usipokuwa mwangalifu katika yale uliyojikomiti mwenyewe na Mungu alafu hujayatekeleza, la kwanza ndio hilo tumesema, unaondolewa kibali. Lakini la pili, unaondolewa baraka, kwa sababu Mungu hawezi kubariki matapeli, hawezi. Jambo la tatu, unajibebea laana. Ndio maana ule mstari wa 6 anasema, kwa nini kumkasirisha Mungu kiasi kwamba mpaka aharibu kazi ya mikono yako?
Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiondoka juu yako, chochote utakachokifanya kinakuwa useless. Kwa sababu ili vitu vyetu viwe salama, waimbaji wameimba hapa kwamba lazima tutembee na nani? Na Yesu, tuwe mikononi mwake. Chochote tunachokifanya Mungu awe pamoja nasi. Lakini bahati mbaya unafiki umetukalia. Tunapenda kuonekana mbele ya watu wakati mioyoni tuna ya kwetu. Hii ni mbaya mbaya. Sasa ngoja nije kwenye fafanuzi. Maana mpaka hapo unasema mchungaji, sijakuelewa vizuri. Nadhiri ili itimizwe, lazima ndani yako kuwe na tunda la uaminifu. Uaminifu ni package ambayo inamwezesha huyo mtu ambaye ameweka nadhiri mbele ya Bwana aiondoe. Uaminifu ukiondoka, maana yake umepokea roho ya uasi kwenye maisha yako. Na mtu yote aliyeasi hajali, mtu yote aliyeasi haogopi, mtu yote aliyeasi ana jeuri, ana kiburi, kwa sababu ndani yake kuna roho ya uasi. Uaminifu umeondoka, na kama uaminifu umeondoka, huyu mtu atafanya vitu vya ajabu. Ndio maana ngoja nikupe mifano michache. Wangapi wameoa na kuolewa? Waliooa na wengine wameolewa, si ndio? Kiswahili kizuri, waliooana. Punga mikono waliooana. Amen. Na wengine mliwahi kuoa mkanyosha mikono. Nilihubiri kipindi kile, nilisema ukiona umekaa na kiumbe kinaitwa mwanadamu mwaka mzima, nilikwambia weka sherehe. Kwa sababu gani? Dhambi ya unafiki. Sasa wale ambao mpo kwenye ndoa, wa baba na wa mama, mnaoishi pamoja, unafikiri kitu gani kinachowatesa ndani yenu? Kinachotesa hizo ndoa ni kwa sababu unakaa na kamutu kanafiki ambako kalikiri kwa kinywa kwamba nitakuwa mwaminifu. Aliweka nadhiri, wengine mbele ya kanisa, wale walioana kanisani. Achana na nyie mliobebana kwenye mifuko ya Walmart, maana wengine walibebana kwenye mifuko ya Walmart. Walmart ukinunua kitu wanakuwekea kwa mfuko. Sasa wako watu ambao ndoa zao za mifuko ya Walmart. Muulize jirani yako, ya kwako ni ya kanisani au Walmart? Maana Walmart ukifika bei wanaweka kitu kwa mfuko, ukifika bei wanaweka kwa mfuko. Kwao ziko ndoa za Walmart, yani ambao yani walipokubaliana wakabebana safari. Nilikuwa naongea pia na mchungaji, tulikuwa asema nimekusikia unahubiri mahali habari za wazee ambao badala ya kuozesha watoto wao wanauza watoto wao. Unajua hii biashara imekuwa kali sana, hey! Na hasa Wakongo mmekuja juu kuuza watoto. Jamani, yani mmefanya biashara zingine zote mkaona hazilipi, mpaka mnaanza kuuza watoto wenu. Yaani mpaka mnapiga bei watoto wenu. Oh, ni kweli dola ni ngumu, ni kweli dola ya shida, ni kweli tuna shida ya kulipa manyumba, kununua magari, kulipa madeni, ni kweli. Sasa ndio ufike mahali upeleke mtoto wako sokoni. Yaani wale waliona watoto wa kike wawili watatu, anawahesabia 15, 15, 40 na kitu milioni dola elfu. Yaani katoto kanatembea anajiongeleshea moyoni, dola zangu, dola zangu. Hey! Tunaenda wapi?
Sasa mmewafanya hawa vijana wa kiume wasifikirie kuoa, na wengine mnawafanya wasafiri warudi tena Kongo kwenda kuoa, wafanye kazi ya kutafutia mavisa manini ya kuja nao, maana wa hapa Marekani hawabebeki, hawaoleki. Mnawafanya wabinti zenu waanze kuchezewa ovyo, maana kuolewa haiwezekani. Baba na amepanga milioni nani, dola 20,000, dola 15,000, dola. Kijana anajiuliza, nyumba nadaiwa, gari nadaiwa, chini nadaiwa, alafu nikabebe mtu tena dola. Hey. Mwisho tumetengeneza vijana malaya, kwa sababu kijana na waka tamaa, na Paulo alisema ukiwaka tamaa oa, lakini akiweza kuoa anakumbuka hizo dola 10,000, 20,000. Najua hamtanielewa nachokisema, lakini huko mbele mtakuja kuona matokeo. Mtapokea watoto wenu ambao wametandikwa mimba hapo nje, wanazaa hapo nyumbani, mwisho nakuwa na wajukuu hawana wakwe, hawajulikani katoto ka tenisi au ka wapi, hujui katoto ka Louisville, sijui katoto ka wapi, hakajulikani, kapo tu hapo nyumbani, mtoto amekuletea. Unamuuliza mtoto wangu, sasa huyu ambaye alikupa mimba si angekuoa? Sasa alikuwa anaogopa 10,000, 20,000, akaona bora alipie roji dola 100, alafu anakuharibia mtoto. Unajua mnatufanya injili yetu iwe ngumu. Yaani tunapowafundisha watoto wafuate process, waoe kwa utaratibu, tunawafundisha, lakini wazazi mnatuweka mazingira magumu. Kwa sababu mimi nawaambia, mtoto wako akiolewa na mwanaume, huyo mwanaume atakupa pesa nyingi miaka na miaka na miaka. Kwa sababu mkipata msiba atakuja, mkiwa wagonjwa atakuja, mkiferi fizi atafanya, mkiferi nini atafanya. Yaani utakuwa unachukua hizo pesa kidogo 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 kidogo, kama system ya Marekani. Kwa nini hamtumii akili ya Wamarekani? Marekani wanajua kununua gari keshi ni shida, wanasema chukua tupe kidogo kidogo. Wanasema nyumba kununua keshi hamwezi, chukua lipa kidogo kidogo. Sasa ndio maana mnaona nje hapo magari ni mengi, maana ni ya kulipa kidogo kidogo. Kwa nini na wewe usiseme kijana unampenda mwanangu kabisa kabisa, nisiwe kama namtupa, leta tu dola 3,000 4,000, alafu utaanza kulipa kidogo kidogo, kuliko umemchaji 20,000 alafu mnafiwa mnamuomba mchango tena, mnaugua mnamuomba mchango tena, mmeshindwa fizi mnamuomba. Huo sio utapeli na ujambazi? Mchungaji, inawezekana naongea labda we huna binti. Ninako, nina kabinti tena kamekuwa karibia kanaingia sokoni. Maana binti akiwa na miaka 20 na kitu si tayari ameingia sokoni. Ninaye. Haleluya. Hebu wakati mwingine angalieni na uwezo wa huyo mtu anayemtafuta mtoto wako. Maisha yake yenyewe ya shida, bado namtandika. Ndio mwisho mtakuwa mabinti zetu wanaumia wakati kaka zao wanaenda kuoa Afrika na wao wako hapa. Walikuwa naimba wote mtegemee Yesu, kumbe anasema ndio namtegemea lakini Kongo.
Sasa tu binti tumejitunza, tuko vizuri, tunategemea tuolewe na kaka zao, lakini wazee mmeweka hindrance, mmeweka vikwazo. Punguzeni mahali. Kama maisha yamekushinda, unafikiri wakikupa hizo dola 20,000 unafikiri ndio utamaliza shida? Nilikuwa nawaambia wenzenu huko state nyingine, nikasema ukisema huwezi kuja kanisani kwa sababu uko busy na kazi kutafuta dola, nikawaambia Wamarekani wamezaliwa hapa, wanazitafuta dola mpaka wanakufa. Unafikiri wewe ukatoke Kongo uzitafute dola uzipate? Utazipata za matumizi kidogo kidogo mpaka unakufa. Amen. Kwa hiyo nyie ambao mpo kwenye ndoa tayari, kwani kinachowasumbua humo kwenye ndoa ni kitu gani? Kinachowasumbua ni yale maneno mliokiri wakati mnaanzisha mahusiano yenu ya ndoa. Lakini miongoni mwenu kuna watu wameasi, wamekuwa wanafiki, walikiri maneno kwa vinywa, nitakuwa mwaminifu kwako mpaka kufa, mimi na wewe kufa na kuzikana, hata wengine waje, macho yangu hayatawaona, macho yangu yako kwako pekee, wewe ndio wangu wa moyo, wewe ndio usingizi wangu, wewe ndio. Alikiri kwa kinywa, utafikiri uko tayari, kumbe mnafiki. Anaposema wewe ni wewe, wako watano huko. Anaposema wewe ndio usingizi wangu, ana usingizi mwingi tu. Mnafiki. Ukimwangalia kwenye macho ya nje anaonekana kweli anampenda mume wake, anampenda mke wake, wanapendana kweli, lakini kumbe ndani kuna wanafiki wanaweka nadhiri ya uaminifu, alafu kwenye ndoa hawaishi kwa uaminifu. Hiyo ndio inayouma. Sasa hebu niambie, kama huyu mtu kwenye ndoa yake tu sio mwaminifu, unategemea atakuja kuwa mwaminifu kanisani? Unategemea hii aliyosimama hapa kusema dola 200, mtegemee zitakuja. Dola 500, mtegemee zitakuja. Kama alimdanganya mke wake mwenyewe akamsaliti, kanisa litakosa kusalitiwa? Amen. Kama huyo kijana aliyesema hapa kwamba atatoa kiasi fulani na hatatoa, ni sio mwaminifu, hajaiondoa nadhiri, unategemea akioa binti atakuwa mwaminifu kwake? Ndio maana wakati mwingine mimi nawazaga ujinga, lakini ujinga wangu unapata wafuasi. Wakati mwingine nasema, wakati mwingine binti, kabla hujamkubali huyo kijana, nenda kwa katibu wa kanisa na mchungaji, waulize, huyu kijana aliwahi kuahidi chochote hapa? Waseme aliahidi dola ngapi? Amelipa? Hapana. Kama yuko tayari kumdanganya Mungu mbele ya madhabahu, hivi mimi akinioa itakuwaje? Vijana, nenda kwenye kanisa lako kabinti, kaulize, aka kabinti kaliwahi kuahidi pesa zozote hapa? Ndio. Kamelipa? Hapana. Katapeli. Sasa unaanzaje kukaoa katapeli? Kana mtapeli mpaka Mungu, we utakuwaje sana? Wengine lazima uende umuulize mchungaji wakati mnachangia jengo, huyu kijana aliwahi kuchangia? Hapana. Huyu binti? Hapana. Sasa kama hawezi kuchangia nyumba ya Mungu, hivi mimi atanitunza kweli? Ndio maana wengine mnalalamika, mume wangu hanitoi out, mume wangu hanipeleki na nikununua manguo, hanifanyii shopping, mume wangu yani ni kama hanijali. Sio wewe tu, hata kanisani tunateseka naye, hata kanisani na kwenyewe hatoi. Sasa kama kanisani kwa Mungu aliyempa afya, Mungu aliyempa kazi, Mungu aliyemwezesha kupata vitambulisho vya kuja Marekani, Mungu aliyempitisha kwa nguvu. Maana wengine nilisema, wengine hata mmefika Marekani, hata shetani mwenyewe anashangaa. Anakushangaa kabisa kwamba na wewe umefika, na uongo wote ule uliojaza kwenye fomu umefika.
Maana kuna watu walijaza uongo mpaka shetani akasema, Mungu, mimi mnaniita baba wa uongo, lakini huyu ni tate wa uongo. Yaani ni babu wa uongo. Kama mimi ni baba, huyu ni tate. Lakini pamoja na uongo huo, Mungu alikuangalia akasema lengo lake sio baya. Anatoka toke maisha magumu, aende Marekani akatafuta hela atunze yeye na familia. Nenda. Wakakugongea nge mpaka ukasema, nimepata. Hii. Uongo unalipa wewe. Ni Mungu tu alikupigania. Umefika hapa, huyo Mungu aliyekupigania unamwahidi alafu utekeleze. Huyo Mungu aliyekupigania anapohitaji anunuliwe jengo la kuabudia, umekauka tu. Watu wanaahidi, alafu wewe unajisifia, unasema bora mimi sijaahidi. Mchungaji waambie, maana wanaahidi hawatekelezi. Sasa kama hawa wanaahidi, si bora wako hai? Wewe ambaye waahidi, wewe ndio marehemu kabisa. Wewe ndio tunasali na jeneza kanisani ambalo halitikisiki, linasubiri mazishi. Muulize jirani yako, umeahidi chochote au nimekaa karibu na jeneza hapo? Kwamba halitikisiki, haliyumbi. Unajua mchungaji ana maneno makali, mimi kesho sitakuwepo, hata mimi mwenyewe naondoka. Na uzuri mchungaji wenu amewatahadharisha mapema, amesema kaa tayari kupokea nyundo, kupokea hama ishuke, kwa sababu kuna waumini hawawezi kukuelewa. Ukihubiri maneno rahisi, watu wa Bwana tuwe waaminifu, watu wa Mungu tuwe waaminifu mbele ya Bwana, wanakuambia Wanataka unawashushia nyundo mpaka napotea mlango wa kutoka. Ndio, kuna watu wameshindikana. Wameshindikana. Yaani analipenda kanisa kwa maneno. Kanisa letu liko upande huu. Ukienda hivi unakwenda, GPS itakwambia turn right, unaenda turn left, utafika kwenye kanisa letu. Unatumiaje neno letu wakati huna gharama na hilo kanisa? Hiyo neno letu, ujasiri wa kusema letu unautoa wapi? Niliwahi kuambia wenzenu huko, sijui kama nitaalikwa tena, lakini wasiponialika, dada yangu amenialika, nitaenda kwake. Ila kama na wewe unaona nyundo ni nzito, nisitishe mapema kwamba samahani, tumeahirisha. Nikamwambia, una ujasiri gani wa kukaa kwenye kanisa ambalo huja invest chochote chochote? Yaani unasali kwenye kanisa ambalo ukiangalia mavyombo huku mbele hakuna hata cha kwako. Umesali miaka, unacheza kisirimba tu, unacheza tu muziki. Unafikiri muziki hivi vyombo tulivishusha kutoka mbinguni? Yaani huna chochote. Kuna watu wakiangalia kwenye kanisa wanalosali, maana hapo mko makanisa mbalimbali, kwenye kanisa wanalosali anaona kale kameza alinunua yeye, anaona maiki alinunua, sijui speaker ipo pale, keyboard alitoa. Kuna vitu amewekeza. Na mimi nimewahi kuambia, ukiona muumini anawekeza vitu kanisani, huyo sio wa kuondoka. Anaondoka naenda wapi? Yaani anunue speaker, anunue keyboard, anunue sijui vitu gani, achange, anaondoka kwenda wapi? Hata wakifungua kanisa upenuni mwa nyumba iliyo rent, atasema muendelee kwa amani ya Bwana, Mimi naenda kwenye sipika zangu nikazisikie kama zinalia namna gani. Muulize jirani yako, hivi wewe kwenye kanisa lako kuna kitu chochote ambacho umekifanya wewe kama wewe au vyote vya wenzako? Yaani mtu hana kiti alikikuta, vyombo avenene nini, ukimwambia tuchangie, nasikia hizo hela ni kama tunawapa wachungaji, tunawapa wachungaji. Wachungaji wenyewe mnawalipa shilingi ngapi mishahara yao? Marekani wachungaji wenyewe wanatumika usiku na mchana. Kuna wakati unaenda kwa mchungaji, naomba niombee, anakuambia niko kazini. Unatoka saa ngapi usiku? Anatafuta pesa, asomeshe watoto, alipe renti, afanye kila kitu. Alafu bado watu wanawatukana wachungaji, wanakula sadaka zipi? Sadaka zenyewe wanazikuta wapi? Zimewekewa ulinzi, ziko na security. Kuna kamati ya fedha, kuna mtunza hazina, kuna nini, wote wameziangalia waone matumizi yake. Alafu watu wanasema wanakula. Amen. Mnanisikia? Unafiki. Kwa hiyo mnafiki ni mtu ambaye amepoteza uaminifu kwenye moyo wake, ila kwenye nje anajionyesha yuko sawa. Ndio maana niliwauliza jana wenyeji wa hili kanisa, wangapi wanataka tuwe na jengo letu? Unafikiri yuko serious? Na wengine wakataja, unashuka na miti mingapi? 200, 300, 500. Moyoni anasema mtaisoma namba. Lakini usifikirie umetukomoa. Hujatukomoa sisi, umekomoa kazi ya mikono yako. Ameshasema hapa, anasema Mungu, kwa nini aiharibu kazi ya mikono yako? Ndio maana kuna watu wanasema, pastor, ninatumika hapa Marekani sioni faida. Natumika sio, wenzio wana invest, wanafanya maendeleo. Wewe huoni faida. Utaonaje faida? Kwa sababu laana imekukalia. Ukipata tu hela magonjwa yamechukua. Ukipata tu hela Afrika wanaumwa zimeenda. Ukipata tu hela ajali. Ukipata tu hela kameenda hivi. Yaani tu hela twako tunatimiza laana laana laana. Unaona tu wenzio wanafanya maendeleo. Wewe umekwama. Unatumika kazini, unasimama mpaka visigino vinapata ganzi. Lakini ile pesa unayoipata huoni matokeo. Paka unasema Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Wewe ndio umemwacha na nadhiri zako zile unazotamka. Hebu niambie, nimeanza na familia. Hebu niambie, familia yako inalia na wewe. Mume wako anateseka na wewe. Mke wako anateseka na wewe. Haya machozi ya mke wako hayawezi kwenda hivi hivi. Umemuumiza. Unamuumiza kila siku. Tena kuna wanaume wa ajabu kabisa, sijui kama hapa wapo. Wacha ni watwange tu. Kama mko hapa, wacha ni watwange. Kuna tu wanaume tusumbufu kwenye familia. Hivi nilikuwa nahubiri huko, watu wakasema upunguze ukali wa maneno. Nikasema hapana. Wanavyowatesa watu kwenye familia siwezi kupunguza ukali. Wamama umewahi kuishi na kwa mwanaume kalevi? Kama mwanaume kalevi, utu mtu tunasumbua. Tulevi. Ukizungumza kwamba acha pombe, nakunywa kwa pesa yangu, nakunywa kwa pesa yangu. Pesa yoyote unayotumikia ni ya familia. Ni ya familia. Sasa umeanza kuwa mlevi. Na nataka nikuonye, ukiendelea hata hizo kazi unazofanya watakufungia. Marekani ni nchi ambayo ni kama inataka kumsaidia Mungu.
Kwamba Mungu tunataka watu wawe watakatifu. Ukiwa mlevi hawataki. Ndio maana humo barabarani humo walevi wanapigwa tiketi kila wakati. Wengine wamefungiwa kabisa kwamba hutaendesha tena miaka 3 kwa sababu ya ulevi. Sasa kama umefungiwa miaka 3 utaendaje kazini? Wengine wanakamatwa mpaka wanawekwa ndani, alafu familia inaanza kugharamia kumlipia mlevi. Wanamwambia lipa 10,000 ili utoke, nani dola 10 utoke, dola 10,000 utoke, dola 5,000 utoke. Dola. Mama natumika usiku na mchana wapate hela kusomesha watoto, kufanya na maendeleo. Hizo hela mama nazotumika zilipie mlevi. Alafu mnaniambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Jamani, nipunguze ukali wa maneno? Majambazi hawa wanaharibu familia zao kwa sababu ya pepo la ulevi. Na niliwaambia Marekani mnateseka na dhambi kuu tatu tu. Marekani hamna dhambi nyingi. Ukizishinda hizi tatu, heaven is yours. Dhambi ngapi? Tatu tu. Ukipambana nazo ukazishinda, mbingu ile inakusubiri. Tatu. Niliwaambia ya kwanza ni dhambi ya umalaya na uzinzi. Kwa sababu dhambi ya umalaya hapa Marekani ina vitendea kazi ambavyo vinaisaidia hiyo dhambi kutendeka. Hii dhambi watu wengi walipokuwa Afrika walikuwa wanatamani kutenda ila hela hawana. Sasa Marekani dola zipo zinakusaidia kutenda dhambi. Alafu dhambi hii Marekani imepewa mwongozo pia. Wakati sisi tunatumia GPS kwenda makanisani, kazini, kwenye nyumba za watu, wengine wanatumia GPS kutafuta maraya wao. GPS inasema unamtafuta maraya? Ingiza namba zake hapo, kodi unaingiza, sema twende nikupeleke kwa maraya wako. GPS inakwambia tunaenda nyoka, ukipita hapo traffic light ya kwanza, ya pili, turn right. Ukitani right unaenda straight, turn left. Unaenda, inakuongoza mpaka kwenye nyumba ya maraya. Inakwambia umefika sasa, gonga hapo, ndio maraya wako yupo. Unaona? Dhambi ya umalaya Marekani inawatesa watu. Ndio maana kuna vijana mikubwa haioi. Umri unaenda 30 na kitu, ana karibu 40, hawazi kuoa. Yeye ni kuzini na kufanya uasherati kushoto na kulia. Ndio maana niliwaambia wachungaji, kijana akiwa na umri mkubwa hawazi kuoa, mwite ofisini, mwite atoe maelezo, kwa nini huoi na wewe hujatutangazia kwamba wewe utakuwa padri, kwamba utakuwa father wa Katoliki. Kwa nini huoi? Nitakusema wengine wanafuga mpaka mandevu halafu hana mke. Sasa hiyo wacha niachane nayo. Lakini kwa nini huoi? Ndio, unafugaje ndevu huna mke za kuchezea nani? Waitwe. Unanisikia rafiki yangu Matthew? Pastor, unanisikia? Unao pale Louisville ambao ni wakubwa hawataki kuoa, wanapiga step tu na kudunda mavyombo ya kanisa. Hawa vijana hawa mabinti hawa mnataka waende wapi? Waende wapi? Kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kutongoza mwanaume. Kabinti kanakazana na step, kanajua unaona kanavyojituma kwa ajili ya Bwana, kanaimba mpaka ka sauti, anafikiri unamuona, alafu wewe unabaki tu amen amen.
Vunja watoto wa watu miguu kwa step. Amen. Kwa sababu kwa nini mchungaji unahamasisha watu waoe? Ndio, kwa sababu najua wasipooa wanatumbuka kwenye dimbwi la kuwa malaya na kuchezea tubinti twa watu. Anakachezea haka anakaacha, anakachezea haka anakaacha, anakachezea. Alafu yumo kanisani hana aibu. Anaimba na kuimba hana aibu. Ndio maana siku ile niliongea maneno magumu, sitaki kuyarudia. Lakini siku ile nilisema hivi, kwa sababu sitarudia leo, hayakuwa mazuri. Amen. In fact ilikuwa ni ujinga, niliwaza ujinga kabisa. Lakini sina wewe, kuna wakati unawazaga ujinga, ni vile wewe usemi. Lakini na wewe unawazaga ujinga mpaka unasema watu wangeusikia, sijui wanganielewaje. Sasa mimi niliwaza ujinga nikasema kama ingewezekana wakati mwingine mapasta, si Mungu aliwahi kuongea na shetani? Si aliwahi kuongea naye? Akasema uko wapi? Wakajibizana. Sasa kama sisi tungekuwa na hiyo mamlaka pia, na sisi tungekuwa tunamtafuta. Kama angekuwa na simu tungempigia shetani, uko wapi? Oh, niko mahali fulani. Jumapili una nafasi? Tunaomba uje, tutakuwa na meza ya Bwana. Mimi nitafanya kazi gani? Tutakuelekeza kazi ya kufanya. Utakuwa unaongozana na mchungaji. Akifika tumwambia shetani, kazi yako ni kutuonyesha anayestahili kula meza na asiyestahili. Yaani wa kwako atupishe. Tuonyeshe hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie angefika kwako shetani angesemaje? Angesema tukupe au angesema hey, hey, hey. Unajua kuna wengine mpaka shetani angemuuliza mchungaji, huyu naye ni wa kwako? Umekaa naye miaka mingapi? Angemgeukia yule kwamba na wewe unasali, kumbe unakujaga na kanisani. Kwa hiyo dhambi ya kwanza, uzinzi na uasherati umetawala Marekani. Dhambi ya pili inayowatesa ni hii ambayo nimesema, ulevi. Unajua kuna watu wengine ulevi waliukutia kwenye ndege. Wakati wanakuja kwenye ndege, kuna tule tubinti tunapita na kitoroli chao, wine, wine, juice, wine. Mtu anaona amepita mara ya kwanza wine, akaacha. Mara ya pili wine, juice, mwisho anasema ngoja nionje kamoja wine. Anapiga ka kwanza sasa. Hey. Wakiona we ni mlevi wanakuja mara kwa mara wine. Mtu anashuka airport amelewa kabisa. Anafika huku Marekani mlevi cha pombe. Afrika kuwa mlevi, ulevi ameukutia Marekani. Pombe za bure unazikusanya tu, unaenda kunywa nyumbani, bei chipu. Na utu tulevi levi kanisani tuko nato. Tukilisha meza ya Bwana tunakinga mdomo, hatuna hata aibu. Tulevi. Dhambi hiyo ya pili. Dhambi ya tatu niliwaambia inayotesa Marekani ni matumizi ya fedha. Kuna watu wanazisaliti familia zao, wanaasi familia zao, pesa za familia anazitoa kiaina bila wenzake kujua humo ndani. Mama mmoja alikuwa anatumika, anaweka kwenye akaunti ya familia, anatumika, anaweka, anatumika, anaweka, anafikiri anamwamini mume wake. Unajua wamama wanatuamini sana, ni vile tunawaangusha wanaume. Wamama wanatuamini sana, ndio maana hata ile kadi kuu tunayo sisi. Wao wanashika vikadi vidogo vidogo vya vyakula vya nini, zile kuu tunashika sisi. Wanatuamini. Mama alimwamini kabisa mume wake. Hai, kumbe mume anatumia pesa zile zile kuwahonga wanawake wengine. Anachomoa hela, honga wanawake. Anatransfer hela, honga wanawake. Siku moja mke anamuuliza mume wangu, naomba hela. Yani 1 2 3. Hela hiyo hatuna.
Hatuna. Hela zote nazotumika zinaingia huko, zimeenda wapi? Oh. Mama kwenda kuprint bank statement, anakuta zimekuwa forwarded, forwarded. Na huko waliko transfer ni sketi, ni gauni. Yaani mama na henya kumhenyea, kuteseka kwa ajili ya mwanamke mwenzake ambaye amekaa tu. Ndio maana siku moja nilisema kuna wanaume ukimwangalia unasema Mungu, kama shetani angekuwa na mwili physical asingefanana na huyu kweli. Kuna wanaume wana tabia mbovu kiasi kwamba inawafanya mama na shindwa afanye nini. Ndio maana niliwaambia kuna wamama wanaishi kwenye familia sio kwa sababu anampenda mumewe, upendo uliisha zamani, lakini kilichofanya kae pale watoto, anatuangalia tutoto twingine ndo tunakula makofi, katoto kakidade pa mama nini, baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Maana kilichofanya huyo mama wepo hapo ni hizo bodyguard ambazo mume wake ameziweka. Amemzalisha watoto chapu chapu sha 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 sha, ili hao watoto wawe bodyguard, hata kimutesa asiende kokote. Kuna wamama kama tungekuwa na vipimo vya mioyo, wanavuja damu, mioyo yao imepasuka, wamewaza lakini hawana kwa kwenda. Na vijana wakiimba hapa, mtegemee Yesu tufike salama, mama anasema kweli niko na mzigo, Yesu nishike nifike salama. Anatamani divorce, lakini anajiuliza watu watanielewaje nikidivorce? Anatamani atoroke aende Colorado, amwache huyu hapa, aende California, amwache huyu hapa, aende wapi? Lakini anajiuliza hizi serikali hizi atazilinda nani? Mnafiki. Lakini kwa nje, hata wakiwa kanisani, anavyomtambulisha mke wake, she's my wife, huyu ndio mke wangu. Mama anajiongelea moyoni, anasema ushindwe na ulegee, una mwanamke mingi. Amen. Hivi mnanielewa ninachokisema? Lakini unajua mimi ninaposema haya nazihurumia familia za wale wanaoteseka. Haiwezekani pesa mtumike wote alafu mtumiaji awe mmoja. Yeye ndio hela anajenga kisiri nyumbani kwao Afrika, ananunua vitu nyumbani kwao Afrika. Wewe ukijaribu kusema wazee wameomba mabati, hatuna hela, hatuna hela. Wamesema kajumba kanaanguka, waweke miti ikashikilie. Lakini kwao anajenga majengo, anafungulia miradi, anafanya kila kitu. Mama anatumika hapo nyumbani kama jini. Ngoja niwaambie ukweli, wote mlipokuwa mnakuja huku, ukoo wenu pande zote, baba na mama walisema, Bwana Yesu tunakushukuru, tumepata mtetezi wa familia. Haya ninayosema yapo hayapo? Wanaosema ni wamama tu. Matumizi mabaya ni kama vile hawa wanaosema yapo na wenyewe wana shida zao. Nilienda kwenye nchi moja, sitaki kutaja ile nchi, huwa wanatoaga pesa kwa ajili ya watoto, matumizi mbalimbali na nini, na wanahesabu na watoto wangapi wanakupa. Na ile nchi watoto wanahesabika ni wa mama, kwa hiyo pesa inapita kwa mama. Kwa hiyo mama kiipata hiyo hela anakuwa simba, asiguswe, asiongeleshwe. Baba akimuuliza hivi zile hela, anasema hey, unafuatilia hata vitu vya wanawake, vitu vya wanawake.
Wamesema pesa zisaidie watoto. Sasa inakuwaje? Mimi ndio ninunue nguo, mimi nilipe fees, mimi nifanye kila kitu. Hela zimeingia, umezibana, unazipeleka Afrika. Ina maana hawa watoto ulizaa peke yako? Mwanaume hapaswi kushiriki, mwanaume asiangalie hizo, sawa. Lakini si zimeletwa ili zipunguze majukumu hapa? Kwa nini kapochi kako hapa tu? Zikiisha ndo anarudi, baba, honey, sweet, shindwa. Sweet wakati umeishiwa hizo hela, ila wakati uko nazo ulikuwa unaniita hey, we, hii. Kuna tumama nato shida kuishi nako. Shida. Yaani ili uweze kuishi nako vizuri, uokoke mara mbili. Uokoke uache dhambi na uokovu wa kuishi na kamama aka. Kuna tumama tusumbufu tafikiri polisi wa Marekani. Kanaweza kufilisi akaunti yako mpaka ukashangaa. Hamfanyi hata maendeleo. Yaani kamama kakijua kurequest vitu Amazon, umekwisha. Yaani kakijua Amazon, mwanaume umeisha. Utakuwa unakutana na tiketi tu kwenye kibox cha nani? Vibox tu viko mlangoni. Yani ni nini nani? Niliona bei nzuri. Ana request leo, ana request kesho, ana request. Amewapa namba, wanakata tu huko shop, hela zinaenda shop. Baba unajaribu kupaniki, lakini unaangalia serikali aliyokuletea hapo nyumbani. Tutoto tumepangana, hata akajulikani ka kwanza ni kapi, ka pili ni kapi. Unahesabu meno tu, mwenye meno mengi ndio wa kwanza, wa pili. Tuko hapa. Kwa hiyo hata kirequest akikata kata hela huko, unajaribu kuchukia, lakini unaangalia hizi. Unausemea moyo wako, moyo tulia. Huyo ametumia pesa zake, kwa sababu huyo ndio tulizo la moyo wangu. Hata kama amekula kula kula tu hela, lakini ameniletea watoto hao. Moyo tulia. Ukiona hautulii, unamwambia Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana hiki kiumbe kimeijua Amazon. Wamama wangapi wanajua hapo ya Amazon? Wakati mke wako analilia, ninunua smartphone, smartphone, ulifikiria kupigia picha Amazon. Amen. Kwa hiyo uaminifu kwenye ndoa, watu wanaishi na unafiki, lakini uaminifu kwenye huduma, ulikubali kumtumikia Mungu, ulikubali kutumika bila shida. Na kuna wengine waliweka nadhiri, wakasema nitamwimbia Bwana mpaka kufa. Leo umeacha kwaya, umekufa. Mwalimu alinifokea, aliniambia sauti iko juu, lakini umesahau nadhiri yako, utaimba mpaka kufa. Mwalimu gani atakayefundisha wanakwaya bila kufokea? Lazima tukwambie sauti iko juu, shusha, iko chini, pandisha. Iko ndio maana ya mazoezi. Sasa wewe unazira, aliniuliza kwa nini umechelewa. Sasa ndio tukuchekelee, umechelewa, tulikubaliana muda, ulisema sawa. Mwalimu alinani, tulisema tutavaa uniform, mimi nikavaa nguo. Sasa wewe tumekuambia tunavaa nguo ya aina hii, wewe unakuja na mtishe tumeandikwa New York. Hiyo ni sawa kweli? Tulikwambia tunavaa nguo za aina hii, wewe umekuja na mtisha tunasema ukimwi unaua. Hai. Walimu wa kwaya mna kazi. Walimu wa kwaya Mungu awaongezee maisha. Kwa Sababu mnaongoza watu wakorofi na wanafiki. Mnamwambia tunakubaliana muda ambao wote toka tumetoka kazini. Mazoezi tutaanza saa 1. Inafika saa 1 mtu hayupo. Saa 2 mnakaribia kufunga ndio huyo anaingia. Mnamuuliza mbona umechelewa? Anasema nimechelewa. Kwanza mshukuru nimekuja. Umekuja kufunga vyombo, kuja kufanya nini? Kwa kiburi kabisa. Halafu huyo ni mwimbaji wako, unapaswa muongoze mwaka mzima. Walimu mna shida kuongoza wanafiki. Wamekubali huduma lakini hawako tayari kuwa waaminifu kwenye hiyo huduma. Wengine ulipochaguliwa kuwa na cheo kanisani, utakuwa shemasi, utakuwa mzee wa kanisa, utakuwa si deacon, utakuwa nani, utakuwa mwalimu, ulikubali. Lakini kwenye utekelezaji zero. Vikao vya kanisa huonekani, ibada unachelewa. Yaani hicho cheo kuna watu wanakitamani, lakini kiliangukia mikononi mwako. Halafu wewe hujali. Utakuwa na kikao cha kanisa, sawa. Unafika wakati wa kikao huonekani, unapigiwa simu na waombea, tuko wote kiroho. Aliyekwambia tulichagua kiroho chako kiwe shemasi nani? Tukikunyang'anya cheo, wamenyang'anya cheo, mimi nahama na kanisa. Hai. Tukikuachia huji. Yaani kuna watu ukiwaongoza kutoka Januari mpaka Disemba na bado ni Wakristo wako. Yesu akupe ofa. Wasumbufu. Huduma. Wengine ndio wale nilizungumza jana, wengine walichukia. Lakini ngoja nirudie ili mchukie vizuri. Nikasema wengine ni wale wasumbufu, anakuja kanisani na makopo ya maji. Akimaliza kunywa anayaacha hapo fyu. Unamuuliza nani aliyekuambia kanisa unaligeuza kwa kama dustbin? Mwangalie jirani yako hapo chini ameweka nini? Mwambie uinuke na maji yako hapa. Uinuke na makopo yako katupe kule nje. Yaani watu waanze kufagia humo, wanakusanya makopo ya mtu mwenye akili timamu. Wengine wanakuja na vibiskuti hivi ni wanatafuta tafuta wanaviacha hapo. Wengine bigiji wanaziacha kwenye kiti, wengine sijui nini. Hai. Mwangalie jirani yako mwambie hatukichukia, inuka nayo. Msiwasumbue watu. Watu wafanye kazi ya kupanga viti, kuokota makopo ambao ulikuwa unakunywa mwenye akili timamu. Na nimewambia jana, haya makanisa sio yetu, wametuazima. Moja ya kitu makanisa mengi yamefukuzwa, uchafu. Kwa sababu wanaofagia wanaweza wakajisahau wakafikiri wameokota yote, kumbe la kwako bado. Wenye kanisa wanakuja, hey, what kind of people? Mwisho wanakaa kikao wanasema no, waende. Alafu unatufukuzisha wewe na kopo lako la maji. Wengine wanaenda toilet, hawezi hata kufurahi. Jamani, Afrika kweli tulizoea kutumia magunzi, majani ya miti, sawa. Na vyoo vyetu vilikuwa vya parakata ndogo. Lakini sasa umefika huku Afrika, huku Marekani, vile vyoo vya sanduku la posta havipo. Vile vya kulenga shabaha hamna. Hivi ni vya ukimaliza fresh, mtu anainuka tu anavaa nguo safari. Sisi tunaenda huko tunazikuta baga zake ziko hapo. Yaani badala ya kushusha baga zetu tuzikute baga za kwako. Mchungaji, mengine usiongee. Haya mengine hakuna atakayeweza kuongea. Unafikiri wataongea wachungaji wa staarabu hao? Haya mniachie mimi kichaa. Niongee na vichaa wenzangu ambao hawafresh toilet. Amen. Mtu mmoja alisema Mgogo anaongea na vitu vidogo ambavyo hata havina vifungu kwenye Biblia. Sasa wewe ulitaka nisome kifungu gani cha kufurahi?
Kwamba Mathayo Yesu alisema. Maana kuna watu wanasema Mgogo hasemagi vifungu, anahubiri tu. Mahubiri yangu mengine hayana vifungu. Kwa mfano tusaidiane, cha kufurahi, nisome kifungu gani? Mwambie jirani yako, mkumbushe Mgogo asome kifungu gani. We mzee unaijua Biblia sana, Mwanzo mpaka Ufunuo. Cha kufurahi kiko wapi? Vinginevyo utasingizia kile kitabu cha kutoka, nani, sikutoka si wapi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkienda hakikisha mko na kajembe. Ile yako unaifukia. Hiyo andiko ipo. Sasa sisi huku hatuna na kajembe, kuna kufurahi. Huduma, nimalize ya mwisho, najua mmechoka. Niendelee. Dakika ngapi? 80. Nataka tulale hapa. Ngoja niongeze dakika 10. Nadhiri nyingine ambayo watu wengi wamefeli, walikubali kinafiki tu, ni nadhiri ya wajibu. Wajibu. Tunaelewa wajibu? Responsibility. Unakuwa responsible kwa ajili ya kitu fulani. Amen. Kuna watu hapa wamewahi kusimamia ndoa. Ulisimamia ndoa ya mtu, yani ulikuwa mpambe wake kwenye ndoa wakati anaoa, wewe ndio ulikuwa. Punga mikono wale mliowahi kusimamia. Yani hakuna mtu anakuamini. Unajua kama hujapewa nafasi zote hizo, manake huaminiki katika kanisa. Yaani mtu anaenda kutafuta watu wengine na wewe uko hapo, manake huaminiki sasa. Wangapi wamewahi? Aha. Wanandoa wako wanaendeleaje? Umewahi kuomba na kufunga mara ngapi kwa ajili yao? Unawafuatilia maisha yao wanaendeleaje? Watu tunasimama tu pale wakifunga ndoa, wakipiga picha, ndio piga picha. Tabasamu. Na chakula kikiliwa kwisha. Lakini wasimamii. Kuna wengine walishiriki kwenye mambo fulani ambayo waliwaahidi watu kama watawasimamia, lakini wameacha. Hujui hata wanandoa wako wanaendeleaje. Hujui hata yule mtoto wa ubarikio wako anaendeleaje na kanisa. Huna habari. Kwa nini unakubali majukumu ambayo huwezi? Au unakubali kwa sababu watu hawajui wajibu wao ni kitu gani? Amen. Unanisikia? Wengine wanasema mchungaji, nilisimamia ndio, lakini hata mimi ya kwangu tu mwenyewe inanisumbua. Sasa nitaenda kudiri na ya mwenzangu wakati na mimi na msalaba wangu. Uaminifu. Na ili uweze kuondoa hiyo roho ya unafiki, lazima mwambie Mungu, nisaidie, weka uaminifu ndani yangu, ili nikitamka kitu nihakikishe kimeenda. Nikisema nitafanya hivi, Biblia inasema ndio yetu na iwe ndio. Yaani sio unasema ndio moyoni sio. Unawatia moyo watu tu halafu ufanye. Ndio maana kipindi kile mimi nilisema, ingawa mawazo yangu mlikataa. Unasikia rafiki yangu? Mlisema wazo langu sio la kibibilia. Na mimi nakubaliana, lakini lingesaidia kanisa. Mimi nilisema makanisa yote yawe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Yaani polisi na court. Watu wakati ule wa harambee kama hivi tumefanya jana na leo, mtu akiahidi aandike kwenye hilo karatasi jina lake, ID yake, signi yake, mpaka mwisho signature, atalipa lini?
Asipotuletea, kwa mfano tumesema ahadi hizi angalau Jumapili ijayo watu wamemaliza. Asipotuletea sisi tukusanye hayo makaratasi tupeleke polisi, tuambie polisi muje Jumapili kanisani na gari lenu hapo nje, msiwashe vile vya we, watu watashituka. Kuja kimya kimya. Wakati wa matangazo hapa, katibu anasimama hapa, matangazo tulionayo leo, fulani fulani naam, simama njoo, fulani fulani naam njoo, fulani naam njoo, na be njoo. Mnakumbuka mliahidi harambee? Wakati mnaahidi mtu aliwashikia pisto? Hapana. Mliahidi mkiwa mmechanganyikiwa? Hapana. Mlikuwa mmelewa? Hapana. Kuna mtu aliwalazimishia na bunduki? Hapana. Mliahidi mkiwa na akili timamu? Ndio. Kwa mpaka sasa hamjalipa, maana yake mmelitapeli kanisa. Nafikiri tuambie tu polisi njoo muondoke nao wakalale leo, kesho wakaamkie mahakamani. Unafikiri watu wangetania kanisa? Unafikiri watu wangeahidi bila kutoa? Sasa hivi watu wana kiburi tu, wanasema kwani nikitamka alafu sijafanya watanifanya nini? Kanisa linabaki tu, jamani, tunawakumbusha. Sasa tunakumbuka. Kama unafikiri sio kiburi, kwa nini hawazidishi siku kwenye nyumba walizorenti? Kwa nini hawazidishi siku kwenye magari waliokopa? Yaani kule serikalini wanajua ukizidisha zina increase. Yaani kanisani ni kama mahali pa sanda karawe. Mwenye kupata pate, mwenye kukosa kosa. Mtu mwingine anajitamkia ili kulinda heshima, wasio wakasifikiri mimi sikutamka. 500. Amen. Sema shangilia. Lakini hamtaziona. Ulikuwa unamtania nani? Unaitania madhabahu. Usijitafutie laana. Nikihubiri hivi nayataka maisha yako yawe salama. Hatutaki kanisa liwe chanzo cha watu kulaaniwa. Tunataka kanisa liwe chanzo cha watu kubarikiwa, watu kuiona neema kwenye maisha yao. Watu waseme tulipoachilia sadaka zetu tumeona milango ikifunguka. Tulipoachilia sadaka zetu tumeona afya zetu zikiimarika. Tulipoachilia sadaka zetu tumemuona Bwana akiwa upande wetu akitupigania, hata wale waliopanga kutumaliza, lakini Mungu ametulindia. Ile nguvu ya sadaka iliweka ulinzi kwenye maisha yetu. Hata waliotuma makombora kutoka Afrika, Mungu aliyapanchi juu kwa juu. Wanashangaa tunaishi, tunatamba, tuko ndani ya Kristo, tumezingirwa na nguvu ya sadaka. Profesa wangu aliniambia, ukiona watu wanashangilia sio kwamba umeongea point, lakini wanakukumbusha muda umeisha. Naomba tusimame. Tusimame. Twasema asa, twasema asa, twasema asante ewe Mungu. Hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanasema, Pastor, haya mahubiri yalikuwa unabii katika maisha yangu. Unasema haya mahubiri Mungu amekutuma uiponye roho yangu kwa neno hilo. Unasema haya mahubiri yamegusa nafsi yangu. Nimegundua kuna mahali siko sawa. Nimegundua kuna vitu Niliweka nadhiri lakini sikuviondoa. Wengine niliwaahidi wakiwa Afrika sijawatimizia. Wengine niliwaahidi hapa hapa sijawatimizia. Niliahidi mke wangu, niliahidi mume wangu. Niliwaahidi watoto wangu kwamba wakifaulu nitafanya 1 2 3. Niliwaahidi watoto wangu nitawapeleka mahali fulani wakarelax, lakini sijawapeleka. Niliweka nadhiri ya vitu vingi. Hata kanisani niliahidi, lakini mpaka leo ni miaka imepita sijafanya. Unasema hili neno Mungu amekutuma liwe unabii wa kuponya maisha yangu, nami nimelinena kama Mungu alivyoliweka kwenye kinywa changu, nami nimeliachilia kwenye moyo wako, limefika kwa lugha ya kueleweka. Sasa ni hiari yako mwenyewe, kama unataka Mungu akusamehe, Mungu akufanye mtu mpya, Mungu asamehe yote yaliyopita, uanzishe ukurasa mpya. Nataka nikuongoze sala ya toba, sala ya msamaha, sala ya ondoleo la dhambi inayotokana na unafiki na kuweka nadhiri bila kuondoa. Unatamani nikuombee, unasema Pastor, niko hapa, neno limegusa maisha yangu, mafundisho uliyosema yamegusa maisha yangu ya kila siku, nahitaji uponyaji wa rohoni. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe unayetaka niombe kwa ajili yako, unasema Pastor, niombee, niongoze sala hii, niko hapa, siogopi mtu, namwogopa Mungu aliyesema nami. Nami nataka nikuongoze sala hii. Kama uko tayari nikuombee, neno hili limegusa nafsi yako, unaweza ukainua mkono wako juu mahali ulipo, alafu utafuatisha maneno haya. Inua mkono wako juu kama upo, ili tuweze kukuombea. Sante, sante, sante. Naona mikono ya watu wengi sana, mikono ya watu wengi sana, hata tukisema waje mbele hawatatosha. Lakini hapo ulipo, inua tu sana mkono wako, fuatisha maneno haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na moyo wangu, nami nimeguswa na hilo neno ulilolituma. Halijakurudia bure, limerudi na moyo wangu. Kwa uaminifu ninatubu kwako Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya. Samehe dhambi zangu ninazokumbuka na ambazo sikumbuki, futa zote kwa jina lako Yesu na kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Kwa imani napokea kuoshwa na kutakaswa. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani.